Naitwa Matilda Mwita, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Tunaishukuru Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa kutoa maelekezo mazuri kama wizara inavyojieleza, ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Katika kulitambua hilo, tumeunda umoja, yani jukwaa la wajane. Tumeanza zoezi hili kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2024, tukapita kwenye kata zote 9 za Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni na mitaa 67, tukapata uongozi wa jukwaa ambalo ndilo linazinduliwa leo tarehe 2 mwezi wa 11 2024. Lengo kuu la kutambua kundi hili la wajane, kundi la wajane ni kundi maalum kama wizara yenyewe inavyojieleza na sera ya maendeleo na jinsia inaelekeza kutambua makundi ya wajane, makundi ya watu wenye ulemavu, makundi ya vijana, wanawake na wanaume, hata wagumba pia na wagane. Hivyo tumeanza tu na kundi la wajane na tutaendelea kuwatambua wote. Faida zinazopatikana na kundi hili kama sisi wataalamu wa maendeleo ya jamii ni kuwaunganisha. Sisi ni waratibu, tunaragibisha shughuli zote za wajane kwa sababu wajane ni kundi mtambuka. Wajane hawa utawapata kwenye makundi ya mamalishe, kwa biashara ndogo ndogo, yani machinga, wasindikaji, lakini pia wanahitaji misaada ya kisheria, wanahitaji shughuli, fursa mbalimbali za maendeleo. Katika kutambua hilo ni kundi, basi nimekuwa ni jukwaa zuri, ni platform ya kuunganisha sauti zao, ya kuunganisha ujuzi wao na juhudi zao. Na hivi leo katika uzinduzi tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tumepokea maelekezo kuwawezesha kwenye mikopo ya 10%, lakini pia tujitahidi kuwasiliana na wadau kwa ajili ya kuligusa kundi hili na hasa halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni tupate senta ya kuwaunganisha, yani kituo cha maendeleo. Itakiwa tujenge nyumba ya maendeleo kwa ajili ya shughuli ya wajane, yani kama community center. Faida ni tunapowahitaji wakiwa kwenye platform, taarifa zinafika kwa usahihi na ushiriki wao kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, ya kijamii na kisiasa, inakuwa rahisi kuratibu mikakati yote ya kuwaendeleza kiuchumi, kuwaendeleza kijamii. Hawa wajane wana familia, wajane wana watoto, wajane wana biashara, wajane wana matatizo mbalimbali, lakini sauti hii wakiipaza wenyewe wanaongea kwa pamoja. Lakini pia wameanza kuunda vikundi vidogo vidogo vya kuinuana kiuchumi. Mpaka sasa tuna takribani vikundi 20 ambavyo vinakwenda kufanyiwa usajili, lakini wameanza kutoa michango yao kwa mwezi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao badala ya kuanza kukopa kausha damu. Hivyo kumbe watakopa mikopo yao kutoka kwenye jukwaa la wajane kwa kuanzisha mfuko wao, lakini pia watakopa kwenye mikopo ya 10% na shughuli zingine za kijamii zitatoka kwenye mfuko wao, hasa wakitaka msaada wa kisheria. Lakini wajane hao wamekuwa tu chachu ya maendeleo, wanatoka kuigusa jamii, wameshafanya shughuli mbalimbali, wamekwenda kuwagusa wagonjwa kwenye hospitali ya wilaya Kigamboni. Tumeona huo ni mchango mkubwa. Wamepeleka vifaa tiba, walipeleka mashuka, mashine za kupimia mapigo ya moyo, yani blood pressure. Kwa hivyo tumeona hizo shughuli ni muhimu, lakini pia wameanza kutambua wajane wenzao wenye mahitaji mbalimbali, wenye ulemavu, wenye watoto wanaohitaji kupata elimu ya juu lakini hawana njia sahihi ya kupita. Kama hapa tunafanya hii shughuli leo, ni chuo cha maendeleo ya wananchi, tumepata pia fursa kaya hizi za wajane, watoto watambuliwe wenye umri wa kusoma mafunzo haya ya ufundi waliomaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Kwa hiyo chuo kimetoa fursa special kabisa, yani maalum kwa ajili ya wajane. Hizo ni faida tunaanza kuziona, lakini tumepokea maelekezo mengi, tuwasaidie kwenye usajili.
Tuwasaidie kuanzisha miradi, tuwasaidie mafunzo, tuwasaidie wenye kutaka msaada wa kisheria, tuwasaidie matibabu. Na hata leo ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri ya Kigamboni ametoa mtaalam daktari, wamepata elimu kuhusu saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Kwa hiyo tunakuta hili kundi lina afua mbalimbali, ni kundi mtambuka, ndio hasa tunatekeleza hayo kama sisi maafisa maendeleo ya jamii ambao tunasimamiwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni Bwana Erasto Kiwale. Tuna divisheni yetu ya maendeleo ya jamii, tunaye mkuu wetu wa idara BND Mwanakatwe. Kwa hivyo tunafanya kazi na wajane kama wadau, ni kundi lakini tunawachukua ni kama wadau wa kuleta maendeleo kwenye halmashauri yetu na wilaya yetu ya Kigamboni.